Inawezekana kwamba Barnaba anakuja na ngoma nyingine pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kupitia ukurasa wake katika siku hii ya leo, ni mara nyingine tena ameweza kuandika hivi: Yo, my beloved brother Lion Simba Dangote, Mastermind, natanguliza asante zangu kwako sana. Binafsi unanijua kwenye kutambua thamani na namna naheshimu nafasi yako, nguvu yako. Kipekee niseme nakosa namna ya kushukuru, lakini historia fupi nataka kusema. Yapita miaka 3 sasa tangu kufanya kwetu album yetu ambayo iliitwa LSD, Love Span Difference. Baada ya hapo, kwenye kiwango cha thamani ya hali ya juu, ulinishika mkono ukanivusha penye daraja ambao daraja hilo lilikuwa zito kibiashara. Kwa kipekee kabisa niseme mafanikio yake yalikuwa makubwa sana. Ninayo furaha kuwatangazia Watanzania kesho mapema asubuhi saa 1 kamili mambo wangu nikiwa nimeshirikiana tena na role model wangu wa market ya muziki wa biashara Diamond Platnumz. Baada ya miaka 3, leo usiku saa 6 kuamkia kesho, wimbo wangu unaitwa Salama unatoka. Ombi langu Watanzania wote masikio kwa Mopao, Mopao on top featuring Simba Dangote. Misingi imezingatiwa, quality, uwekezaji, everything is under control. Kisha akaweka emoji ya moto, mikono juu, kisha akaweka star, ikiwa na maana kwamba hapa kitakachoenda kutokea ni mauaji mazito sana ambayo katika kipindi cha nyuma pia yaliweza kutokea. Bado nakuita executive. Story hii itaendelea kesho pale exclusive Wasafi FM na how imefanyika na ilivyokuwa. Super excited tomorrow saa 4 asubuhi dunia, saa 6 usiku leo. Yo, my G Diamond Platnumz, thanks for beautiful endorsement. Thanks you my G for life. Mwanangu wa maisha, Waswahili tunasema msinawe msiri wangu. Bana, ni namna ambavyo Barnaba ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameandika kwamba hivi see you tomorrow. Ni namna ambavyo katika ukurasa wake wa Instagram ni dakika 22 tu ambazo zimeweza kupita, na wote kwa pamoja ikiwa kwamba ishara kwamba Mopao ana lengo la kwenda kuitikisa dunia kwa mara nyingine tena. Yaani anataka kwenda tena kuishika dunia kama alivyoishika kupitia albamu yake ya LSD, sorry. Baada ya hapo akafanya ngoma na watu wengine wengi, lakini kikubwa zaidi katika albamu ile, baada ya kufanya ngoma na Diamond Platnumz, basi iliweza kumpa ukubwa ambao ni wa kipekee. Lakini pia alisema kwamba namna ambavyo alienda kuwasilisha nyimbo zake kwa Diamond Platnumz ilikuwa ni namna ambavyo ni tofauti kidogo na watu wengi, kupitia hichi ambacho ameweza kukiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Naweza nikasema kwamba wameweza kuteremka na kutiririka mastaa tofauti tofauti ambao basi katika Bongo Flava hii wamekuwa na mchango mkubwa sana kuanzia hapo kipindi cha nyuma mpaka sasa, nikiwa na maana kwamba ni mastaa tofauti tofauti. Mfano Nedy Music ni mmoja kati ya mtu ambaye ameshafanya kazi na Ommy Dimpoz kwa kipindi kikubwa sana na kipindi kirefu, lakini pia katika siku hii leo ameonyesha comment yake na kuandika kwamba Mopao akaweka emoji za moto 3. Baada ya hapo, ambaye ni mke wake huyu anamuita Raya the Boss ameweka tena moto, akaweka tena on top. Kuna Uchugan wakubwa, afu kuna Bruce Africa ameweka tena moto. Ni kwamba kitu ambacho kinategemewa kuja kitakuwa ni kikubwa pia. Director Chris ambaye ni mmoja kati ya madirector ambao wamekaa chini ya mikono ya kwake Hanscana na wamefanya kazi kubwa sana katika tasnia hii ya mziki wa Tanzania, na vingi vimeweza kushuhudiwa kupitia video zake nyingi zimekuwa na mng'ao wa kutosha. Huyu namuita director mmoja kati ya madirector ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa katika nchi hii ya Tanzania. Amesema kwamba Mopao baba, it is your time again. Inawezekana kwamba director Chris anahusika katika hili au kuna director mwingine ambaye anahusika katika hili, lakini kwake director Chris ni mauaji pia, kama ameshuti na yeye pia ni unyama. Mr Positive pia ameonyesha kwamba ishara kwamba hichi ambacho kimetokea pia ni unyama. Maua Sama ni mmoja kati ya mtu ambaye anaonyesha ishara hii kwamba hichi kilichofanyika pia kinathaminiwa. Lakini pia Robbie Platnumz, Mopao on top kwa mara nyingine tena, Rich Muziki, Mopao to the world. Bana, ni namna ambavyo watu tofauti tofauti wameonyesha kupendezwa kwa hichi ambacho kimefanyika kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mopao. Nikiwa na maana kwamba Barnaba ambaye kwa miaka mingi sana wamekuwa sio watu waliokuwa na makeke makeke, ugomvi wa hapa na pale, ila ni watu ambao walikuwa wanaheshimiana, na namna ambavyo pia hata Mopao mwenyewe ameliongelea swala hili na kusema kwamba Diamond Platnumz ana Jua ni kwa namna gani ambavyo yeye mwenyewe binafsi anamheshimu na namna ambavyo yeye mwenyewe binafsi anamjali. Kuna ishara kwamba Mopao ni moja kati ya mtu ambaye labda inawezekana alishakuwa ni moja kati ya watu ambao walishai kumuinspire Diamond Platnumz. Mara nyingi ni ngumu sana kwake Diamond Platnumz kufanya kazi na mtu ambaye labda ni mpinzani wake. Yaani kuna namna yoyote ile ambayo Diamond Platnumz hawezi kukubariki vesi hivi hivi bila wewe mwenyewe binafsi kuonyesha zile jitihada au kuwa moja kati ya mtu ambaye upo katika upande wake. Mfano kama Juma Jux ni moja kati ya mtu ambaye hakuwahi kuonyesha jitihada za kumpinga Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anajaribu kwenda nao sambamba kadri ambavyo na wao pia wameonyesha jitihada zao, na ni moja kati ya kijana ambaye tunaweza kusema kwamba katika nchi ya Tanzania jitihada zake zimeonekana kuanzia kipindi hicho akiwa anafanya kazi na kina Vanessa Mdee. Ameshafanya kazi nyingi sana kiasi cha kwamba hata historia yake ukianza kuielezea katika mwaka huu 2025 ni historia ambayo imepitia mambo mengi mabaya na mengi mazuri, lakini mengi ni mabaya. Kama unavyojua, sanaa inahitaji moyo ambao ni mzito sana, moyo wa mapambano, moyo ambao utahitaji muda wote ule, basi uwe tayari kwa jambo lolote katika shutuma zozote zile, especially katika shutuma ambazo sio za kweli. Bana, haya ambayo ameandika Mopao ni ishara kwamba Diamond Platnumz amembariki Vesi bila hata kumdai, kwa sababu Mopao mwenyewe hii ni ishara tosha kwamba anahitaji Watanzania wagundue nini ambacho Diamond Platnumz amekifanya katika nyimbo yake. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Dondosha komenti yako hapo chini utuambie, je, una kipi cha kusema kati ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Mopao? Na Mopao kama unavyojua walishafanya ngoma na Diamond Platnumz kwa kipindi cha nyuma, na mpaka kwa hivi sasa ni moja kati ya ngoma kali ambazo zinafanya vizuri katika nchi ya Tanzania. Naweza nikasema kwamba ngoma ambayo Diamond Platnumz aliweza kushirikishwa na Barnaba kwenye albamu yake ya LSD mpaka kwa hivi sasa kupitia mtandao wa YouTube ni moja kati ya ngoma ina viewers milioni 10, na nafikiri kwamba ndo ngoma ambayo imefanya vizuri sana, na ngoma ambayo video yake ni kali na mandhari yake zimezingatiwa. Na tuseme tu kwamba hapa hivi Barnaba kwa kweli hapa alifanya video kali kupitia mwamba kutoka katika nchi ya South Africa. Na sasa basi ngoja tuone nani ambaye ameshoot naye this time around. Bye bye for now.